Mimi kwa jina naitwa Aisha Gogo, diwani wa viti maalum Moshi Manispaa. Kwa kweli kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea Zuberi. Pia hatukufanya makosa kumchagua meya wa Moshi Manispaa, na vile vile napenda kumpa hongera sana Mheshimiwa Kidumu. Ili jambo alilofanya la kuzindua kampuni ya Mkono wa Mama ni jambo zuri sana. Wamama wote wa Njoro pamoja na manispaa wanampongeza sana. Vile vile napenda kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe afya njema na aendelee katika kata nyingine, asishie Njoro, kwa sababu yeye ni meya wa Moshi Manispaa.
Kwa majina naitwa Rabia Bakari Lema, ni mwenyekiti wa mtaa wa Njoro Sokoni, pia ni mwanakikundi wa Mkono wa Mama. Kwa siku ya leo tumefarijika sana kuzindua kampuni yetu ya Mkono wa Mama. Kwa kweli Njoro imefunika. Tulikuwa wanachama 800. Kwa hiyo tunachoomba sisi, tunaomba sana uongozi wa juu kama walivyotuahidi kutupatia sisi miradi na kutupatia mitaji tuweze kusonga mbele, kwa sababu mwanamke akiwezeshwa anaweza. Asanteni sana.
Mimi kwa jina naitwa Biusi Idi Kipingu, natokea kata ya Njoro. Wakina mama hawa leo hapa katika ukumbi wa CCM mkoa ni wakina mama wa kata ya Njoro ambao wameweza kuzindua kampuni. Aliyeweza kuwazindulia kampuni hii si mwingine ni DC wetu mkuu wa wilaya kutokea mkoa wa Kilimanjaro, wakiwa wameshirikiana na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi. Malengo yao, malengo ni wa kuwanyanyua kina mama kiuchumi, kama ni kupata zile tenda za kufyagia, za tenda za kuzibua mitaro, tenda za kurepea viraka vya barabarani. Wakina mama hawa wanaweza. Leo wakiwa wamevaa vijizibao vyao vyote vya vilivyoandikwa Mkono wa Mama Group, wanaweza kila kitu. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunatoa shukurani sana za dhati. Tunasema wageni wetu waalikwa wote tunashukuru, maana ukumbi leo ulikuwa sio chini ya watu 1200 walijaa mpaka nje. Tunawashukuru sana na viongozi wetu wa vyombo vya habari pamoja na madiwani viti maalum wameweza kufika katika shughuli yetu ya uzinduzi wa ukumbi wa CCM mkoa, ambao uzinduzi wa leo ni wa Labour Base, Mkono wa Mama, kata ya Njoro.
Kwa majina naitwa Teresia Komba, ni mkandarasi wa matengenezo madogo ya barabara, lakini ni mkurugenzi pia wa kampuni ya wakandarasi iitwayo Florida Women Empowerment na ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Wakandarasi katika mkoa wa Kilimanjaro. Leo naweza nikazungumzia kwamba kwa kweli kwanza tumefarijika sana kama chama kuweza kupata wanachama wapya wa ukandarasi, lakini pia kikubwa zaidi Mheshimiwa Mstahiki Meya ameweza kuonyesha mwanga na kuleta chachu kwenye jamii na kuleta hamasa kubwa ya kuthamini kwanza nafasi ya mwanamke na mchango wa mwanamke kwenye jamii, kwa maana ya kwamba katika kupitia uzinduzi huu wa Mkono wa Mama wanawake watakwenda kupata kipato, kwa maana kupata ajira kwa ile miradi ambayo watakao kuwa wameshaiomba, lakini wataenda kunufaika pia kupata kipato, kupata ajira, kuboresha ustawi wa jamii na familia, lakini hata kuboresha pato la taifa kwa ujumla. Hivyo kwa kweli ni zawadi ya pekee ambayo leo tumeiona na Mungu ambariki sana, na tunaomba kwamba kina mama hawa watakaopata miradi basi waweze kuifanya katika hali ya ubora, katika hali yenye kiwango, na waweze kumaliza kwa wakati ili waweze kupata kazi nyingi zaidi na zaidi.
Asante sana.
Asante sana, kushukuru.